Hi guys, I'm Vanilla. Thank you for watching my video.
So I'm guessing you know.
Aki nakwambia leo. Leo niko na chai, sijui niseme ni chai ama ni muhahi ama ni nini. But lakini acha niongee hii kitu initoke. Si mlisema tunaongea inatutoka. Sasa leo mimi nimekuwa na kesi ya watoto. Hebu niambieni kama nimefanya vibaya. Mimi okay, mimi hupenda watoto. Nilikuwa hapa nje watoto wakiniona tu wanakujanga mbio. Hey, wanakuja wananiita auntie, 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 auntie. Ah, mimi na mimi ni nani? Mimi ni yule mzee, eh? Mimi nikakuja sasa nikaenda nikawasikiza. Sasa kamoja, unajua sasa story ikaanza. Akaniambia, "Auntie, wacha nikuambie. Mimi usiku nilikuwa nimelala." Nataka kuambia wamama, okay, hata mimi si ati nakaanga nyumba kubwa, nakaanga tu bedsitter. Lakini wakati kama uko na watoto, siku hizi watoto wa CBC, tafadhali wazazi, jichungeni sana. Jua watoto wamesoma mambo mingi sana. Hata sio CBC mbele, acha nianze kuwekelea CBC. Unaona hii mambo ya online, hii mambo ya mtandao, mtoto ako na simu. Watoto wanasoma mambo mingi sana kwa simu, kupitia simu. Kama ile maneno naongeanga hapa, kuna mtoto anaweza kuja ako na simu, aende asikize. Juu naongeanga kila mtu anasikia hiyo lugha. Sasa leo mimi watoto wakakuja, sasa kako katoto kakaanza kunipea story. Tulikuwa watu watatu wakitupea hiyo ka story. Wakasema akaanza kutupea story ati sasa mimi nilikuwa nimelala usiku. Ati daddy akakuja na miwa. Sasa mam alikuwa anakula miwa. Aya, ati alikuwa anakula miwa kulingana na sasa mtoto akieleza, mtoto ati mama alikuwa anakula miwa. Tafadhali wamama, wakati tunapokula miwa yetu usiku, tukuwe very careful. Kama uko, yani kama uko na nyumba kadogo, sijui kama tutakuwa tukikula miwa kama tumenyamaza ama tutakuwa tunakula aje. Sasa miwa ikikuwa tamu sana, si unajuanga tu kawaida ya miwa, mnaelewa miwa ni nini? Eh? Ati amekula miwa mpaka mtoto anaamka kuambia daddy, "Hata mimi nipewe miwa." Unaona hiyo, it is not a good nini. Okay, sisemi unajua si watu wote wamejiweza. Hatujajiweza sisi wote. Lakini unaona sasa hata kama ni wakati wa kukula miwa, tafadhali tukue careful. Eh? Tukue careful tunapokula miwa yetu usiku. Juu unajua hii miwa lazima tukule. Juu tusipokula itaenda kukuliwa na wengine nje. Na wamama, unajua sisi watu ni tunakuanga na wivu. Eh? Huwezi taka kuona miwa yako ikienda kukuliwa nje. Nikisema miwa, sisemi hiyo miwa ya kukula. Sisemi miwa ya kukula. Unajua ukikula miwa, kuna ile kautamu kanatiririkanga. Ah, wacha niongee hii kitu kiubaga ubaga ndio mwelewe ni nini nasema. Wakati uko na mtu wako kwa kitanda, kuna kale kautamu unasikianga mpaka, yani unasikia mpaka kabisa kabisa uwezi, lazima, lazima, sijui hiyo kasauti kanatokanga wapi. Sijui kanatokanga wapi. Ndio sasa nasema miwa, ndio mtoto alikuwa na experience, yani miwa, mama yake alikuwa anakula miwa. Sasa imekuwa ni case juu asubuhi mtoto anaamka, "Mam, daddy, daddy uliletea mamu usiku miwa, akakula peke yake, hata mimi nataka miwa." Sasa wanaangaliana, wanashindwa miwa inatoka wapi. Sasa mimi mtoto anakuja kuniambia ati babake hakumpea miwa. Sasa mimi, sasa I think huyu mama hakuelewa miwa ni nini. Juu mimi sasa nimeenda kwake nikamwambia vile mtoto wake ameniambia. Akaniambia story alikuwa naye asubuhi. Wakamwambia hawakuelewa miwa ni nini. Jameni. I know hii kitu lazima tuikule. Na lazima juu inakuanga tamu. Obviously inakuanga tamu. Hata siwezi eleza by the way. Mimi hata siwezi eleza mambo ya nini inatoka. Yaani utamu inatokanga wapi? Eh? Lakini wakati tunapokula miwa zetu usiku, tafadhali, kama tuko na watoto, tujichunge. Wamama na wababa, si mnajua nawapenda sana. Najua kama unapenda hii kitu lazima tukule. Si ati tunapenda, hiyo ni kitu, yani hiyo ni kitu iko obviously. Lazima tuikule.
Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Unaona hiyo kakidole? Tafadhali tu gusa hiyo kakidole, kanasaidianga sana ndio tuweze kuendelea. Share hii life. Share kabisa. Ndio wamama wajue wakikula miwa usiku kama wako na watoto wakuwa nako wako very careful. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. I love you guys. Tuonaneni kesho. Mwah!